Wimbo wa nambari 184. Vitu vyote ni sawa palipo na nini, lakini mkutano huu upendo ukiwepo mambo yatakuwa shwari kabisa. Upendo ukiwepo nyumbani mambo yanakuwa shwari, watu watasemezana kwa upendo, Hakuna atakayemjibu mwenzake vibaya, hakuna atakayekuwa na harara ya kusema neno la kumuumiza mwenzake, maana upendo upo. Hata ikitokea dosari mambo yatasahihishwa. Kwa nini? Kwa upendo, kwa sababu upendo umetawala. Jamii ikiwa na upendo, mtu mmoja mmoja binafsi akawa na upendo kutoka moyoni mwake, ni chachu ya kuambukiza jamii nzima upendo huo. Na ndio wito ambao tumeitiwa kama kanisa la Mungu, kwamba tunapaswa kudhihirisha upendo ambao Kristo ameonyesha kwetu, tudhihirishie ulimwengu pia kwamba Kristo yu ndani yetu ambaye alitupenda upeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vyote ni sawa panapo na nini? Panapo na upendo. Hata chakula, sema chakula ni kitamu panapo upendo. Hata ukila matembele wiki nzima, mwezi, familia hiyo mnakula matembele kwa ugali, hata ugali ukikosa, kicheko kitaendelea kuwepo, maana upendo upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo ni kanuni ya mbingu, lakini upendo ndio kiwango na kipeo cha juu cha Ukristo wote. Yaani sijui usiue, usizini, watu wasifanye nini. Kama mtu hana upendo atakosea tu. Kama mtu hana upendo katika jamii atakuwa mwiba kwa wenzake. Kama mtu hana upendo kwa mumewe atakuwa ni mwiba kwa mumewe. Kama mwanaume hana upendo kwa mkewe, basi atakuwa mwiba kwa mke. Vikwazo haviwezi kuisha kwa sababu upendo haujaenea katika mazingira ya hao watu wawili. Kwa hiyo upendo ndio kiwango cha mwisho kabisa cha maisha ya binadamu yeyote anayeishi chini ya jua, hususan Mkristo. Jana masaa ya jioni tulipata ujumbe mzuri sana katika Waebrania sura ile ya 13, mkufunzi akianza na fungu hilo, upendano wa ndugu na udumu. Lakini wakati tunaendelea kujifunza, neno linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote siku zote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Waebrania sura ya 12 na aya ile ya 14. Katika waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa kwanza sura ile ya 13, anasema hata nikiwa na imani ya kuweza kuamrisha mlima ukahama, kama sina upendo mimi nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Nikiwa na imani kiasi hata cha kutoa mali zangu nikagawiwa maskini, lakini kama upendo haupo moyoni, mimi ni kitu bure. Nijapojaliwa siri zote na kujua unabii wote na maarifa ya mbinguni, kama upendo haupo kwangu, mimi ni kitu bure, si kitu mimi. Kwa hiyo huyu mtunzi wa wimbo wa nambari 184 alivyoambiwa kweli kweli, vitu vyote ni sawa palipo na nini? Huu wimbo ulitakiwa uimbwe majumbani mwetu kila siku ya ibada, asubuhi, mchana na jioni. Vitu vyote ni sawa panapo upendo, hakuna machukizo panapo upendo. Huu ujumbe unahusu wakazi wote wa dunia hii, kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa anayeishi chini ya jua lazima awe na upendo kwa mwenzake. Mataifa yanavurugana kwa sababu ya kukosa upendo na umoja. Vita vinarindima mataifa mbalimbali, watu wanachinjana, wanauana kwa sababu hawana roho ya upendo ndani yao. Ndoa zinafarakana, watu wanaachana, ndoa zinavunjika kila kukicha kwa sababu upendo haujawekwa kuwa muhimili na kanuni ya wanandoa. Kwa hiyo wengi wanaishi katika ndoa bandia, huyu ni msiri, huyu ni msiri. Ndoa hiyo haijawahi kuwa ndoa, haiwezi kusimama kwa sababu huyu akiwa msiri na mwingine msiri, upendo haupo. Huyu ana akaunti benki ambayo mwingine hajui, ni wanandoa. Ndoa hiyo haiwezi kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni ndani ya kanisa, iwe ni nje pia. Watu wanaishi maisha ya kumchukiza sana Mungu kwa sababu upendo haupo. Jamii zinafarakana mitaani, ni shida.
Huyu akitoka kaenda mtaa wa pili anamsema jirani yake. Upendo hana. Kwa hiyo upendo ndio kanuni na msingi wa maisha yote ya Ukristo. Ili tufike mbinguni lazima tudhihirishe upendo ambao Kristo aliudhihirisha katika msalaba wa Kalvari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio ujumbe tutakao nao katika wakati huu. Upendo na umoja katika kanisa na katika jamii. Kama nilivyotangulia kusema, upendo na umoja katika kanisa na katika jamii. Ukisoma katika Zaburi ya 133, neno linasema kwamba mtunzi wa Zaburi anasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Pale kuna vitu anaelezea chini, lakini ilivyo vyema na kupendeza ni pale ambapo ndugu wanakaa pamoja kwa umoja. Leo hii watu waliozaliwa baba mmoja mama mmoja wanafarakana na wengine wanarogana. Yaani unakuta watoto waliozaliwa kwa baba mmoja wakanyonya ziwa moja wamefarakana kweli kweli. Huyu hawezi kukanyaga kwa. Unajua mimi nimekumbana na kesi nyingi. Wakati fulani naweza nikalala saa 8, saa 9 za usiku. Kwa hiyo ninachokisema namaanisha, kwa sababu huduma hii ninaifanya. Huyu anakuletea kesi, bwana, nimekupigia simu nimepewa namba. Yaani mke wangu iko hivi na ni shida. Nisaidie mtumishi. Sawa, niko mbali lakini nahitaji hata maombi yako. Mwingine anapiga simu, bwana kuna libosi lina pesa limenyang'anya mke wangu, yani ni shida. Kwa sababu upendo haujafanywa kuwa kanuni na msingi wa maisha ya ndoa na katika jamii. Upendo, ukisoma kwenye kitabu kinaitwa Wito Wetu Mkuu au High Calling, anasema kwamba upendo, ngoja niangalie hapa ni ukurasa wa ngapi? Ni ukurasa wa ngapi? Nitatafuta baadaye, unifuatilie. Tusome pia kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 10 aya ile ya 12. Neno linasemaje? Mithali sura ya 10 aya ile ya 12. Neno linasema, soma hapo.
Anasema, kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana hustiri makosa yote.
naam, Kuchukiana hufanyaje?
Huondokesha fitina.
Kuchukiana hukaribisha fitina. Watu wanafitiana kwa sababu chuki imetawala, lakini kupendana husitiri nini? Husitiri makosa yote. Makosa yote yanafichwa kwa kanuni ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niseme kisa hiki ambacho niliwahi kukisema mahali fulani. Siku moja mke wangu amepika chakula na mboga. Sasa kila nikitafuna ile mboga na natafuna mchanga. Na kama mnavyojua mazingira yetu, mama akikosea kidogo tu mchanga. Sasa na mimi mchanga nikitafuna mara moja, basi chakula hiyo sitoshiba, ikiwezekana plate hiyo naiweka pembeni. Sasa nikawa najiuliza, nikamuuliza, nilipotafuna mchanga akaniangalia. Sikiliza vijana tena msikilize mwe makini. Nimeishi na mke wangu miaka 30. Nataka nikuambie kisa hiki kwa ufupi tu. Sasa mke wangu akaniambia pole. Nikamjibu pole pole nini wakati nimeshatafuna kama jino, kama ni jino nimeshaumia. Lakini nikanyamaza. Siku nyingine tena tafuna mchanga. Mchanga huu utakuwa unatokea wapi? Nikasema sasa mapishi yote nitashiriki mimi kwa umakini zaidi. Tuko pamoja? Vitu vyote ni sawa panapo na nini? Na pendo. Furaha inyumbani panapo na upendo. Chambua mboga, nikachambua, nikachambua na nini, nikaosha vizuri kabisa. Mafuta, wewe weka mafuta, mboga mpaka ugali. Kutafuna jiwe. Nikasema mke wangu atakuwa anafanya makusudi na yeye kutafuna jiwe. Kama ni makusudi asingetafuna jiwe na yeye. Sasa tukafikiria, nikamuuliza mke wangu, sasa ikiwa leo nimeshiriki mapishi mimi mwenyewe ili kupata muonjo wa chakula ambacho umekuwa ukipika, leo nimejithibitishia kwamba kumbe pamoja na mimi kushiriki bado mawe yapo. Ni nini shida? Tukaanza kujiuliza pale kwa upendo tu, tukapiga magoti tukaomba, kugundua kumbe ile chumvi tunayoitumia tunatumiaga chumvi ya mawe. Ile chumvi Inakuwa na vimchanga ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mke wangu, sasa itabidi chumvi hii yote ilowekwe kwenye maji, alafu maji ya chumvi ile ndio yatakuwa yanawekwa kwenye nini? Kwenye mboga. Alipofanya hivyo hatukutafuna mchanga tena. Bwana Yesu asifiwe. Upendo usingekuwepo, mtu angepigwa kofi hapo. Tuko pamoja? Nawaambia vijana ambao hawachelewi kutaharuki. Nilikosea kuchagua. Yaani hujakosea. Huyo ndio chaguo lako. Tulia, hitilafu imetokea, sahihisha kwa upendo, mtangulizeni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chuki huondokesha fitina, lakini upendano husitiri wingi wa nini? Makosa yote yanafunikwa chini ya kapeti la upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iwe ni kanisani, iwe ni duniani, jamii ya watu wanaotusikiliza, watu wakiwa na upendo, watu wa familia moja wakiwa na upendo, aise, makosa yote, kwanza kosa halionekani. Tuko pamoja? Yaani mko mnapendana, wala kosa halionekani. Kwa sababu mtu akigundua, unajua kwetu huwa iko hivi, mwanamke anapoleta chakula mezani, kama kuna wageni pale au hata wewe mwenyewe, anaanza kuomba msamaha kwanza. Jamani, samahani, nimepika, huenda mkagundua madhaifu mengi, mnisamehe, tumepika tu, tumepika, hebu karibuni. Ameshakupanga kisaikolojia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ukikutana na chumvi nyingi, unasema, lakini alishasema kwamba naweza nikagundua kasoro. Wanawake wa leo wanafanya hicho kitu. Mnaofanya hivyo pungeni mikono. No, hakuna. Anaanza kujishusha kwanza kwamba mfalme wangu huyu anapohitaji kula chakula anaweza kukutana na mapungufu au kasoro katika ulaji wake, maana niliyeandaa si malaika. Na ndio maana nabii anashauri kwamba mwanamke anapoenda sokoni kuchagua aidha ni matunda au ni mboga mboga, aombe kwanza ili malaika waambatane naye katika chaguzi zake, kwa sababu anakuja kujilisha na kulisha mwanaye mtarajiwa na wageni walioko hapo, hata malaika wa mbinguni. Anaondoka, tunaenda sokoni kienda kuchagua, kurudi na karoti imeoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo husitiri wingi wa nini? Wale mlio kwenye ndoa na wale ambao mnataraji kuoa, mtapewa kipindi cha vijana. Vijana sasa hivi kwenye mitandao, unaposimama kama mkufunzi, kile unachoelekeza anajua. Muwe makini sana. Yaani unachokielezea yeye anajua zaidi ya hapo. Shusha ujuaji chini, ruhusu Kristo akufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanandoa kadhalika, masomo tutakayojifunza, ndio maana tunatoa mwaliko hata kwa majirani. Tutakuwa na masomo ya ndoa, vipindi mbalimbali vinavyohusisha watu wa ndoa, watu wa rika tofauti tofauti, vijana ambao wameoa, ambao hawajaoa na mabinti ambao hawajaolewa. Masomo yatafundishwa hapa kwa mfululizo wa wiki nzima. Heri yako kama utahudhuria masomo yote na vipindi vyote ambavyo vitakuwa mbele yako. Yohana sura ya 3 aya ya 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini ukisoma katika sura ya kwanza anasema nuru ilipokuja ulimwenguni watu wakapenda giza kuliko nini? Kuliko nuru, kwa maana matendo yao hayafanani na nuru. Na ndio maana mtu yeyote anapotaka kufanya jambo baya, nilikuwa nahubiri juzi pale kwetu, nilikuwa nahubiri, mtu fulani akanijibu akasema, unajua mimi naiogopa sana dhambi. Nikasema hata mwizi ni muoga, lakini anaiba. Kabidi atulie kidogo, msome anayeelewa, kwa sababu unajua sio kwamba anayefanya kosa sio muoga, kwani mwizi anaiba watu wakiwa wanamuona, anaogopa, lakini anafanyaje? Anaiba. Na ndio maana anavizia usiku au kama ni mchana, basi hapo hakuna mtu anayemuona, anajihakikishia usalama wake kwanza. Kwa hiyo yule mtu akasema, nimetafakari, nimekuelewa. Nikasema kwa hiyo usiishie kuogopa. Usifanye kabisa, maana namjua alivyo. Kwa mtu akizini sio kwamba sio muoga, anaogopa, lakini bado anafanya nini?
Anafanya uzinzi. Na ndio maana kwetu sisi kama kanisa la Mungu tumeambiwa uzinzi, uasherati usitajwe kwenu, kwa sababu sisi tumekuwa ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Miongoni mwa vitu vinavyosababisha uvunjifu wa ndoa, mafarakano, mmoja akiasi akawa mzinzi. Bwana we, uchafu huo umekemewa si katika msaafu, katika Biblia umekemewa sana. Na ndio maana ukisoma Torati vizuri, Mungu alisema kwamba akikamatwa mwanaume na mwanamke wamezini, wote wapigwe kwa nini? Wapigwe kwa mawe mpaka wafe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu fulani wakati nahubiri akasema, hapana bwana, ngoja nikwambie kitu fulani. Nasema waziwazi kwa sababu yanahusu hata jamii iliyo nje. Mtu fulani akaniambia jambo, akasema, yaani wiki nzima, wiki mbili, mimi siwezi kuishi mbali na mke wangu wiki nzima, wiki mbili. Nikamwambia mimi ni miezi 5 na ninakuhubiri wewe. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hivi nimesimama hapa, mke wangu yuko hospitali na watoto miezi 6, 6 months. Si nipo na ninahubiri. Kwani shida ni nini? Ni chakula. Usipokula utakufa. Masomo ya kiasi yafundishwe katika kambi hili, na hata huko mitaani watu wajue zinaa sio chakula, kwamba usipokula sasa utafanyaje? Utakufa. Aha. Mungu akubariki wewe unayesikia masomo haya na mafundisho haya. Kwa hiyo upendo ambao Mungu aliudhihirisha kwetu sisi tuudhihirishie ulimwengu pia. Katika Yohana sura ya 15 aya ya 13, 15:13 kitabu cha Yohana, neno la Mungu linasema hivi, aya ile ya 13, neno linasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mstari mfupi tu, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo wanafamilia, uwe ni mwanzo katika kambi hili, uwe ni mwanzo wa kusema kwamba sasa Mungu naamua kwenda kudhihirisha upendo. Kwanza dhihirisha upendo hapa hapa kwenye mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno linasema kwamba upendo huvumilia, alafu hauhesabu mabaya. Yaani mwenye upendo sio leo amekosewa alafu anaandika leo amezidisha chumvi kwenye mboga moja. Siku nyingine anavaa nguo anakuta mama alishika mkaa wakati anaenda kuanua nguo, sasa akashika nguo na mkaa. Leo nimeona weusi kwenye nguo mbili. Siku nyingine upendo hauhesabu nini? Hauhesabu mabaya. Na kama jamii ya wakazi wa dunia wangelijua hii, amani duniani ingekuwepo. Kwa sababu Yesu alisema, ndugu yangu, walimuuliza swali, ndugu yangu alikose mara ngapi nimsamehe? Hata mara 7. Yesu alisema mara 7, mara 490. 7 mara 70. Mtu akikujia kwa siku moja amekukosea akasema nisamehe, msamehe. Mataifa leo ni hasira. Kuna wimbo wote tunaimba, mataifa ya kasiriana, Yesu aja tena, anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Na neno linasema kwamba hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Yaani Mungu atusaidie sana tuwe na badiliko kuanzia kwenye mkutano huu. Tukiwa na upendo sisi kwa sisi miongoni mwetu, amani itashamiri katika viwanja hivi. Na majirani wanaosikia, ukiwa na upendo kwa mumeo, kwa mkeo, amani umeshavuna. Kwa hiyo zao la upendo ni amani. Punga mkono hapo ulipo. Yesu akasema amri mpya nawapa, mpendane. Kuna watu mpaka wanaumvi kichwani lakini bado hawapendani. Nilikuwa nafundisha jana kwenye gari, nikasema mimi wanashangaa. Vijana siku hizi wanasema wazee wanaoswali ni wachawi. Kama wewe sio mchawi, siuende sasa ibadani ukaswali ili huyo mchawi asikuloge tena. Watu wakacheka. Sasa wewe au mnaosema ni wachawi ndio wanahudhuria ibada, wanaenda. Shehe akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, anaenda kuswali. Tano anatimiza. Alafu kijana, shehe akisema Allahu Akbar saa 10 za alfajiri, kijana anawasha bodaboda mitaani. Alafu shida na nimonia inawamaliza. Naogopa sana kitu hiki. Kifo.
Mapafu yanajaa maji, kifua kinakauka, kwa sababu anavuna upepo usio hiari kuingia kwenye matundu haya mawili. Pneumonia inaua sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo upendo husitiri makosa yote. Mungu aliudhihirisha upendo. Ngoja nisome kitabu fulani mahali hapa, sura ile ya, ngoja niangalie, sura ya 4 ukurasa wa 49, kitabu cha Kutayarisha Njia, ukurasa ule wa 49. Nabii anasema hivi: umoja na Kristo na upendo wa kindugu. Umoja na Kristo na upendo wa kindugu. Mungu amekusudia kuwa watoto wake wapatane katika umoja. Je, hawatazamii kuishi pamoja katika mbingu moja? Sisi tumwaminio Kristo hatutazamii kwenda kuishi pamoja. Sisi tunatazamia hicho kitu. Haitakiwi kuwepo kwetu mafarakano. Akasema kwamba je, Kristo amegawanyika? Je, atawapa watu wake ushindi kabla ya watendakazi kwa nia moja kutoa wakfu mioyo, akili na nguvu kwa kazi takatifu sana machoni pa Mungu? Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukiwa na umoja sisi kwa sisi, tukishirikiana kazini kwa moyo mmoja kwa ajili ya wokovu wa watu, tutakuwa kweli wafanyakazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na umoja sisi kwa sisi, tukashirikiana kazini, kweli tutaitwa watendakazi pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Kwa hiyo uvuvio ambao tena ni shauri wale mnaokaa vikao, jitahidini tushughulishwe sana kwa maombi, kwa sababu nabii ameelekeza kanisa la mwisho, kanisa la mwisho linaposafiri lazima liige siku chache kabla ya Pentekoste, mnamo kabla ya Pentekoste na siku chache baada ya nini? Baada ya Pentekoste. Sasa kabla ya Pentekoste neno linasema kwamba ukisoma katika Matendo sura ya 2, walikuwepo pamoja mahali pamoja. Ukisoma historia inaonyesha kwamba hawakungoja ahadi ya Baba, kile alichowaahidia Yesu, hawakungoja kivivu, walikesha kwa maombi. Kwa hiyo kama miongoni mwa fursa ambazo Mungu amezitoa ili watu wake, ili kanisa la Mungu tuweze kupokea kipawa hiki muhimu ambayo ni zawadi ya juu, ikiwa ni kwenye makambi, basi tufanye juhudi kweli kweli, tukiomba kila wakati. Kwa hiyo ningeomba wale wanaoongoza, wale wanaoelekeza wajitahidi sana kuweka ratiba kwa ajili ya maombi ya kila wakati. Tuombe sana ikiwa tumekusudia tuvune ile mvua ya masika kwa ajili ya utendaji kazi. Basi maombi yawe ni ya kila wakati, kujitathmini na kuomba tupokee badiliko kweli kweli, sababu tumechelewa sana. Tunapaswa kwenda kwa kasi sana. Umoja na Kristo na umoja baina yetu ndio usalama wetu. Baada ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, wanafunzi walitawanyika kuhubiri habari za Mwokozi aliyefufuka. Shauku yao ilikuwa moja tu, wokovu wa roho za watu. Yaani kila walichokihubiri mitume ilikuwa ni kumdhihirisha Kristo kwa ulimwengu, kwa Wayahudi kikwazo, kwa watu walio nje upuuzi. Jamani, hebu niulize swali, kuna mahali leo hii katika nchi hii na kwingineko ambapo ukisimama kuhubiri habari za Yesu unaweza kupigwa viboko? Hamna, eh? Kwa hiyo injili ya mitume ilikuwa ni injili ya kumdhihirisha Kristo aliyefufuka. Ukisoma Matendo sura ya 3 anaeleza jinsi Petro na Yohana, Petro alipomwinua yule ambaye alikuwa ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake, watu waliposhangaa, Petro akasema, jamani, si kwa nguvu zetu na kwa uwezo wetu, bali Kristo yule mliyemsulubisha ndiye amefanya, na kwa jina lake huyu anapata kusimama akimsifu Mungu. Kwa hiyo sio sisi. Kazi ya mitume ilikuwa ni kumtangaza Kristo aliyefufuka. Kwa hiyo kila aliyebatizwa alikuwa anabatizwa kwa sababu amemwamini nani? Amemwamini Yesu kupitia ujumbe wa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila aliyebatizwa kupitia ujumbe wa mitume alibatizwa kwa sababu ameambiwa hivi. Soma Isaya sura ya 53, alidharauliwa, alipigwa, huyu ndiye aliyekuja, ni Masihi, Mungu pamoja nasi. Hata towashi si alizama majini baada ya kuhubiriwa habari za Yesu, baada ya kuwa amesoma kombo bila kulielewa. Towashi akamwelekeza, alipoelewa akasema, maji hapo, nini kinanizuia nisibatizwe? Kila aliyebatizwa akiwa amehubiriwa ujumbe wa mitume alibatizwa kwa sababu ameamini habari za Yesu ambazo amehubiriwa na nani? Na mitume. Ndio kazi waliokuwa nayo. Leo hii kazi sasa ndio wakasoma neno linasema wakabatizwa kwa jina la nani? Wakabatizwa kwa jina la Yesu. Wakabatizwa kwa sababu mitume hawakupeleka injili eti amri ya kwanza usiwe na miungu mingine. Walihubiri hicho. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Habari za Yesu mengine wanakuja kukutana naye huko.
Kwa kazi tunayo leo, unaposimama viwanjani, amri za Mungu zimekanyagwa kweli kweli, ndio nadhihirisha sasa amri za Mungu. Ilitakiwa waendelee kufurahia upendo. Shauku yao ilikuwa moja tu, wokovu wa roho za watu. Walifurahia utamu wa ushirika wa watakatifu. Walikuwa wenye upendo, waangalifu, wenye kujikana nafsi, wenye upendo alafu wenye kujikana nini? Walikuwa wanajikana nafsi. Ukomunisti, ngoja niwaambie kitu. Nchi za ukomunisti mnazijua. Ukomunisti wakati unajipanga ili kupinga Ukristo, wanasema hivyo wakomunisti, ninyi Wakristo ni wengi sana, lakini ni wadhaifu wa kutoa ili kuwawezesha wale wanaoleta Ukristo kwetu. Sasa sisi ni wachache, ila tunajitolea hata kujinyima vitu maelfu ili mradi tuwawezeshe tunaowatuma kupinga Ukristo. Waliweza hawakuweza? Walipinga kweli kweli nchi za komunisti, ndiyo ilikuwa sera yao. Kwa hiyo kazi tunayo. Tumepaswa kumshuhudia Kristo, kudhihirisha upendo wake. Ulimwengu unazama kabisa kabisa. Wakati nabii zinatimia, vijiji vikifunikwa na matope ya milima, wakati matetemeko yanaendelea kuangamiza maelfu ya watu, wakati watu wanaangamia katika hali yao ya salama, Mashariki ya Kati, sijui Kongo, utasikia wapi. Tunamshukuru Mungu katika taifa letu. Mimi wakati wametabiri kwamba kimbunga kitafika mikoa ya kusini, nilienda kanisani kwenye jengo la ibada nikaomba kweli kweli. Namshukuru Mungu. Hakikuja kimbunga, ulipita tu upepo. Kimbunga hicho kikaenda kuvimba Kenya, Mombasa na kwingineko, kilifumua kweli kweli. Kwa hiyo Tanzania tuna fursa kweli kweli ya kumtafuta na kumwabudu Mungu wa kweli. Hakuna Mtanzania ambaye siku ile ya kiyama atakuja kusema mbele za Mungu akijitetea kwamba Mungu, kwa kweli sikuwa na muda wa kukuabudu. Ee Mungu wangu nisamehe, sikuwa na muda wa kusikiliza. Bwana ataleta sura ya amani ambayo Mungu alijalia Tanzania. Tanzania tuna amani mno. Tumekaa ona sura zote hizi, amani, amani. Na tunaomba kweli kweli ili amani iendelee kusitawi katika taifa hili. Yaani tunaomba kweli na tuungana nami kuomba kweli kweli ili neno lizidi kutangazwa, watu wasikie. Watu wanateseka. Nenda pale Ocean Road Cancer Institute, taasisi ya saratani ya pale hospitali ya Ocean Road, watu wanateseka. Nani ameenda siku za hivi karibuni? Twendeni tukakaze imani kule. Nenda pale Muhimbili, nenda pediatric surgery tu pale pale. Ukitoka Burn Unit, kitengo cha watoto walioungua, alafu nenda wodi ya upasuaji wa watoto wadogo, pediatric surgery. Uone watu wanavyoteseka. Nenda CCBRT pale kituo kinaitwa Macho Msasani. Nenda kaona watu wanavyoteseka. Majuzi kama wiki nne zilizopita nilienda Msimbazi kutembelea watu wasiojiweza, mpaka Wahindi wako pale Msimbazi seta hapo. Nikasema ngoja nikaangalie. Jamani, unaweza ukalia bila kupigwa. Kwa hiyo hatupaswi kukaa kivivu. Watu wanateseka, mtu akikuona bila Biblia, sasa mtumishi, njoo uanze kwangu niombee, njoo niombee mimi kwanza. Haya, unamwacha huyu kamwombee yule. Na huyu naye anaanza kung'ang'ana, anataka kutoka na kufunga shati, naenda wapi mimi kwanza? Ah, basi nitawataja wote. Tumechelewa mno, we are too late. Unabii unatimia kwa kasi. Tunapaswa na sisi tuwe na kasi kuzidi unabii unapotimia. Mungu anahitaji kanisa lake lililojipanga kisawasawa. Ngoja nisome aya fulani hapa alafu nitarudi, angalia muda hapo pia. Mapatano na umoja ukiwapo miongoni mwa watu wenye tabia mbalimbali ni ushuhuda wenye nguvu sana uwezao kuonyesha kwamba Mungu amemtuma mwanawe ulimwenguni kuwaokoa wenye dhambi. Tumepewa fursa ya kutoa ushuhuda huu, lakini ili kufanya hili hatuna budi kujitia chini ya amri ya Kristo. Tabia zetu hazina budi kuumbwa kupatana na tabia yake. Nia zapaswa kutiwa chini ya nia yake, ndipo tutafanya kazi pamoja pasipo kugongana hata kidogo. Kwa hiyo wewe ukimwamini Kristo, nikatia nia yangu chini ya miguu ya Kristo, na wewe kadhalika ukawa na nia hiyo hiyo ambayo imeelezwa katika Filipi sura ile ya 10. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo pia ilikuwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Maana yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akajifanya hana utukufu, akaacha kiti cha enzi na raha zote za mbinguni, akashuka, alafu akajifanya ni mtumwa, Alafu akawa na umbo kama wanadamu sisi, lakini kuzaliwa kwake tofauti kabisa. Mwanamke leo anapelekwa leba. Yesu alipelekwa leba, mama yake. Mazingira ya ajabu kabisa. Eti kwenye holi ya kulishia nini? Eti ndipo mkombozi kazaliwa.
Kuzaliwa kwake Bwana wangu Yesu pia ni masikitiko, kamwe haijawahi tokea mtu kazaliwa kama Yesu. Katika holi ya kulishia ng'ombe mkombozi kazaliwa.
Ajabu kabisa. Mama leo akijisikia uchungu esielewelewi anakimbizwa leba. Yesu sio hivyo mpaka anazaliwa. Angalia historia ya kuzaliwa kwa Musa. Hao watu wawili hao. Anaokotwa kwenye kisafina juu ya maji. Hapa waimbaji sasa tutaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo, lakini ugenini hatuwezi kuimba wimbo wa Sayuni. Israeli walipokuwa wamechukuliwa utumwani, kuna kitu walisema. Walipolazimishwa kuimba wakasema hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini. Waliporudi, Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, wakaangalia, hivi ni kweli? Wakatulia kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi pale tulipoikumbuka Sayuni. Walilia kweli kweli, maana Mungu alisema nitaleta mfalme mwenye uso mkali. Walipodumu kufanya maasi wakachukuliwa. Nebukadneza hakuangalia uso wa mtoto, wa mzee wala kijana, wote peleka utumwani. Ndugu zangu, kazi tunayo. Watu wako kwenye utumwa wa dhambi kweli kweli. Watu wanafanya anasa bila kujizuia. Mitandao imepoteza kabisa na maadili yanazidi kufa kabisa. Tunajipangaje? Leo kazi imekuwa nzito kumtoa mtu kwenye mapokeo haya ya wanadamu. Kazi imekuwa kubwa kweli kweli. Hatuna budi kukusanya umoja ambao mitume walikuwa nao kabla ya kuanza kuoneana makosa, na kisha wakasonga mbele kwa ajili ya kazi ya Bwana. Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32, fungua hapo.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Jamii ya watu walioamini, kilichoanza kwanza ni imani. Ili watu wawe na umoja, wawe na moyo mmoja, wawe na roho mmoja, lazima kwanza imani. Wakisha amini,
mimi huwa nafundisha hivi, hata katika protokoli za kufundisha wanandoa huwa nasema, wewe mama, wewe mwanamke hutakiwi kumwamini mumeo, na wewe mwanaume hutakiwi kumwamini mkeo.
Unajua kwa nini watu likitokea jambo la tofauti anaona ni bora ajitundike?
Alimwamini sana kwamba hawezi kukosea. Adamu je, ilikuwaje? Na neno linasema kwamba Adamu hakudanganywa, bali mwanamke akadanganywa, akaingia katika hali ya kukosa. Kuokolewa kwake kuna vigezo vimewekwa pale.
Kwa hiyo jambo la kwanza, wanandoa,
wewe mama, wewe mwanamke, muamini Mungu kwanza. Kisha muamini Mungu, ujiamini wewe.
Na huyu mwanaume mume wako akisha muamini Mungu,
mkikutanisha hiyo imani tayari maisha yanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwamini mtu sio mwaminifu. Ipo hiyo inaingia vizuri eh? Ndio, unaweza kumwamini mtu kumbe sio mwaminifu.
Na ndio maana ikitokea jambo la tofauti mtu anaona bora ajitoe uhai kabisa. Huyu ndio kufanya hivi hata nitoa ng'ombe zile zote. Jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja,
alafu walikuwa na vitu shirika. Hakuna mtu aliyepungukiwa, hakuna mtu aliyepungukiwa. Katika Yakobo anasema hivi,
mtu akisema ana imani anampenda ndugu yake,
alafu akamuona ana njaa, alafu akasema nenda kaote moto alafu mshibe. Hivi mnajua moto? Vijana wa sasa hivi hawawezi kujua njaa. Kuna njaa na janga la njaa. Una pesa kwa kununua chakula hakupo. Yaani njaa kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunakatazwa msikae kwenye moto, maana tumbo litapata moto zaidi, hata kalikopo sasa katayeyuka moja kwa moja. Mnakaa mbali kwenye baridi baridi ndio mnacheza, ili wazazi waendelee kutafuta mbinu ya namna gani muweze kushiba.
Sasa ndio maana Yakobo anapoandika vile anajua mtu ana njaa, alafu mwambie una njaa kashibe moto,
anadondoka hapo hapo, afu anasema mtoto yule ameshaanza kuwa na kifafa, sio?
Kwa hiyo imani ikitangulia, upendo tayari. Upendo ukiwepo tayari, amani.
Palipo na amani ndio pana ustawi wa kila kitu.
Yaani palipo na amani mtu anaweza kufanya chochote chema na kibaya. Si kuna amani? Hebu tujihadhari sana, tuilinde amani hii. Na amani tuliyo nayo wa Tanzania, natangaza. Yaani wa Tanzania, yaani Mungu unajua ni mkubwa. Mimi najua kuna waombaji wasio na hila katika nchi hii. Unajijua wewe kama huwa unaomba kweli kweli. Kuna waombaji wasio na hila ambao wanaliombea taifa hili, na kweli Mungu anawasikia na anajibu. Yaani amani iliyopo, jamani, tumtafute Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata majirani wanaotusikiliza, yaani wana fursa kubwa sana kwa sababu kuna amani. Yaani mtu anatoka usiku anaenda kazini, anarudi saa 4 za usiku, mke wangu hujambo, sijambo, watoto wako wapi? Hao wamekula wamelala. Amani. Hapo tusifanye ibada ya kweli. Hapo hapo mtu anaweza kuwa mzinzi. Yaani anaitumia amani ambayo mwingine inamgharimu kuomba kwa ajili ya amani kuendelea kusitawi, mwingine anazini. Hapo mtu anatumia hiyo fursa kufanya fursa, anaenda kuiba. Yaani amani aliyoivuna anaitumia kufanya uhalifu. Jamani, katika nchi hii narudia, kama kuna mtu atakuja kulalamika kwamba sikuwa na fursa ya kumtafuta Mungu na kumwabudu, atapigwa sana. Hata majuzi wakati nahubiri niliyasema hayo. Na watu wakasema ni kweli. Nikasema angalia, tumekusanyika kwenye gari safi kabisa, tunasafiri, hakuna kuulizana makabila. Konda anadai chake, unampatia, unafika mwisho wa safari yako, utashinda unafanya biashara, we umepata umekosa, amejua Mungu, anajua Mungu, unarudi nyumbani kwa amani kabisa. Alafu mnakuwa watoro wa ibada. Mkisikia tunahubiri hamtaki. Mungu atusaidie sana, tukusanye nguvu na kudhihirisha upendo kwa ulimwengu. Ni shida. Sijui niseme fungu la mwisho saa ngapi hapo, angalia muda. Aha. Naambiwa muda umeisha. Hebu ngoja nisome fungu hili la mwisho. Kitabu cha Yohana sura ile ya 15 na aya ile ya 9 hadi ya 13. Soma msomaji sasa na kuruhusu Yohana sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 13. Upendo.
Anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, naam,
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Yesu akatoa uhai, yaani upendo ulimbidisha kutoa uhai kwa ajili yangu mimi mwanadamu niliyeanguka dhambini. Unaweza ukajitolea uhai wako kwa namna hiyo, kwamba iwe isiwe, lakini ili wanadamu waokolewe lazima nifanye kazi, ikiwezekana hata uhai wangu utoweshwe kabisa. Kazi tunayo ndugu zangu. Nikafikiria kwamba wakati fulani nilikuwa nabadilishana na mtu fulani mawazo, akasema kwenye mkutano wa kambi ilitakiwa tuone kabisa shehena la vijizuu. Watu si tunadai ahadi ya kuja kwa Roho. Sasa tumevuviwa, ilitakiwa kila muumini aende na tracts angalau 1000 moja anaenda kugawa huko. Budget ilishatengwa, watu waende wakagawe vichapo huko. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Ndugu zangu, tutakuja kudaiwa, kwa sababu dhambi kubwa ni kumuona mtu anaangamia, alafu mimi natokea ukanda ambao kuna maziwa. Mtu akiwa ameshindwa, hata kama ni mpiga mbizi maarufu, na ziwa moja linatisha duniani, ziwa Rukwa lina maji meusi. Ukifuzu kuogelea kwenye ziwa Rukwa, basi maziwa yote duniani hakuna mahali utakaposhindwa kuogelea. Hilo wa Sweden walinithibitishia. Sema tunatamani tufanye mazoezi kule, lakini sasa nako kuna mamba wengi. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo unapoona mtu Anaogelea, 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 wale waliokuwa wanajua kama atachoka, akichoka huwezi ukasema ngoja afe. Wavuvi wana ushirikiano mzuri sana. Hawezi akachoka mvuvi mwenzio akaogelea maji akamshinda ukamwacha na angamia. Kwa tayari kuzama hata kama hana vifaa vya kisasa. Nazama ili mradi kwenda kumwokoa yule rafiki asije akafa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifa dhamiri itakuwa inamsuta, maana ameshiriki kumuua, maana ameona akiwa anakufa lakini hakwenda kumuokoa. Kazi tunayo kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukaona binadamu wenzetu wanaangamia dhambini, tunaponyamaza basi tunakuwa wauaji wa kwanza, kwa sababu ilitakiwa tuwapelekee ujumbe, watu waonywe, watahadharishwe, wajengwe, watiwe moyo, wafarijiwe. Mungu wetu atusaidie sana tunapokusanya joto la imani katika wakati huu. Hebu sasa tuwe na mwanzo mpya, tuwe na mwanzo mpya. Amani ipatikane miongoni mwetu, ambayo tutaondoka nayo ikiwa imevuviwa, tukaenda nayo mitaani kwetu ili tuifanye kazi ya Mungu. Kila aliyeyasikia maneno haya, Mungu ambariki. Sema amina.
Amen.
Basi niwaalike tuombe, maana nilishaambiwa muda mrefu kwamba muda umeisha. Niwaalike tupige magoti tuweze kuomba kwa ajili ya kupisha huduma zingine ambazo ziko mbele yetu. Tuombe. Kubwa kabisa. Na hata nikitaka kuzuiliwa, nasema huwa tukiweka mikutano hamji. Kwa hiyo maadhari mko kwenye chombo hiki ni kanisa kubwa sana. Kwa hiyo naitumia hiyo fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilitoa ujumbe na watu wakasikiliza vizuri na watu wakabarikiwa. Lakini niseme kwamba mito ni mingi sana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sehemu nyingi sana.